Kumbuka kusubscribe na kushare.
Okay, asante.
Ndio, ndio, ndio.
Asante, asante sana. Nadhani tunaweza tukaendelea. Jamani, habari za wakati huu? Naomba tuendelee sasa. Kuna watu wachache ambao waliomba nifundishe kuhusu hii how to use Consensus AI for academic research. Consensus AI ni mojawapo ya tool ambayo ni very important katika kufanya research, hasa kwa wale wanaoanza beginner, wanaoanza kufanya research, kwa sababu ni tool ambayo inasaidia kufanya heavy lifting ya vitu vingi ambavyo zamani tulikuwa tunavifanya manually. Unaona bwana? Kwa hiyo kwa kupitia Consensus AI inakusaidia kidogo kupunguza ule uzito wa kazi zile ambazo ulitakiwa uzifanye. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia Consensus AI na vitu gani ambavyo Consensus AI inaweza kukusaidia. Unaona? Na nimetengeneza slide, tutapitia slide zetu ziko kama 6 7, alafu and then tutaenda moja kwa moja kwenye practical. Nadhani swala letu hili litachukua maximum 30 minutes or less. Kwa hiyo tutajitahidi kwenda kama hapo. Sasa tukianzia na swala la kwanza, why researchers need a smarter search tools. Kwa maana kwamba kwa nini unahitaji tools? Kwa sababu shida inayokuja ni kwamba kila mtu anafanya research, lakini tunachokiangalia ni kwamba ni ku leverage vitu ambavyo tools zile ambazo zinapatikana kwa wakati huo ili kurahisisha kazi yako ya kufanya research. Ni sawa na calculator kwamba hesabu unaweza ukaifanya kwa kichwa, lakini muda ambao utautumia kufanya ile hesabu kwa kutumia kichwa hauwezi ukawa sawa na mtu ambaye akatumia kwa calculator. Mtu atatumia calculator atafanya kwa muda mfupi na atakuwa accurate zaidi kuliko ukitumia kwa kichwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujifunza, ni kujua jinsi ya kufanya vitu vya msingi. Vitu vya msingi ambavyo ni nini? Jinsi ya kujifunza ni kwamba basic things research inafanyweje. Na ukishajua research inafanyweje, halafu then unaweza kutumia tools tofauti tofauti kwa ajili ya kukusaidia kufanya research yako smart. Kwa maana ya kwamba hizi tools zitakusaidia hasa kwa sasa hivi kipindi ambacho kuna research information overload. Ninaposemea habari ya information overload na maanisha ya kwamba kunakuwa kuna information ambazo ni nyingi sana, kuna too many papers ambazo huwezi kuzisoma manual, kwa maana kwamba there is no, yani uwezekano kwa kufanya research ukasoma kila paper ambayo inahusika ni ngumu. Kwa hiyo tools kama hizi zinaweza kukusaidia kuanza ku minimize zile paper ambazo unazotaka kuzisoma zikawa chache, ukapata ile selected papers ambazo unataka kuzipitia. Kwa maana kwamba itakusaidia kufilter zile paper na kwenda kama hivyo. Ni tofauti na zamani ndio ukitumia, kwa sababu publication watu walikuwa wana publish paper chache, lakini sasa hivi kutokana na tools za AI unakuta mtu mmoja ana paper 12, 13 kwa mwezi. Yaani unakuta huyo na wako watu ambao wana paper karibia 2 au 3 kila mwezi. Sasa ukipiga hesabu ni a lot of papers ambazo zinakuwa published. Kwa hiyo kwa kutumia tools zitakusaidia kufilter na kupata material ambayo ni ya msingi na ambayo yatakuwa ni relevant. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho inakuwa cha msingi. Relevance hii ni ya muhimu sana. Unaona bana? Ni ngumu sana kuidentify, unaona bana, most relevant evidence quickly, kwa maana kwamba kwa sababu ya papers zinakuwa ni nyingi, matokeo yake ni kwamba kunakuwa ni ngumu sasa kuchagua zile paper katika huu mlundukano wa paper nyingi. Sasa kuchambua paper ambazo ni unazihitaji wewe sasa kwa ajili ya kufanyia shughuli zako inakuwa kidogo ni ngumu. Lakini vile vile time intensive reviews, unaona bana, kwa maana kwamba ukitaka kufanya review kweli kweli kwenye field, ili ufanye review ya kueleweka inachukua muda mrefu sana, unaona bana, na itakuchukulia miezi au labda miezi 6 ndio uweze kuelewa kitu ambacho kwa sasa hivi ni ngumu, na ambako unapokuja kumaliza kufanya hiyo review siku zinazidi kwenda. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanaendelea. Alafu vile vile Itakusaidia kupata cognitive support needed. Unaona bana? Kwa maana kwamba researchers need help with summaries. Unaona bana? Comparison, identify gaps, not just more search result. Kwa maana kwamba kwa kutumia hizi tools unaweza ukapata summaries kwamba hii paper actually inataka kitu gani, ukapata comparisons, uka identify gaps. Unaona bana? Sio tu kusoma tu. Kwa hiyo kwa maana kwamba zinaweza zikakusaidia hiyo kitu. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hii yote unazoziona hapa, tools kama Consensus ambayo tunaenda kuipitia leo itakusaidia kupunguza hiyo kitu. Kwa maana kwamba Consensus itakusaidia kupunguza haya yote ambayo nimeanalyze hapa. Umeona? Sasa Consensus ni nini? Consensus sio ni AI tool kama zingine tu, lakini yenyewe ni tofauti ukilinganisha na ChatGPT na tools zingine kwa sababu yenyewe imejengwa juu ya peer review academic papers. Kwa maana kwamba general AI tools zinaweza zikachukua information kwenye blogs, kwenye website, zikachukua taarifa sehemu tofauti tofauti kwenye mtandao. Lakini Consensus yenyewe material yote yanayotoka pale lazima yatoke kwenye peer review papers. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hii ni nzuri zaidi kwa maana kwamba vitu vyovyote vinavyotoka pale vina maana vinakuwa vina evidences. Kwa hiyo ukiangalia cha kwanza ni kwamba cha kwanza ni AI supported research tool. Unaona bana? Ni kama Google Scholar ya kwetu ya zamani ambayo tumeizoea, lakini imekuwa supported na nini? Na AI. Unaona bana? Kwa hiyo inatumia advanced search AI tools kusoma na kusummarize hizo scholarly literature, providing evidence backed answers to research questions. Kwa hiyo unauliza maswali itakujibu kulingana na paper ambazo umesubmit. Lakini vile vile kama nilivyosema mwanzoni kwamba imejengwa juu ya nini? Ya papers na journals. Na hii ni muhimu hasa kwa wanafunzi ambao wanafanya graduate, kwa sababu ukiwa unafanya graduate, kwa mfano una masters, unafanya masters au PhD au postdoc au unafanya postgraduate, unahitaji kufanya research. Kwa hiyo inaweza kukusaidia kupata topic na kujua katika field unataka kufanya hali ikoje. Lakini vile vile inaweza kwa academic researchers wanaweza wakaitumia, lakini unapofanya thesis and dissertation writers wanaweza wakaitumia, lakini vile vile ukiwa unataka kuandika literature review inaweza ikakusaidia vile vile. Unaona bwana? Lakini matumizi yake ya kwanza ambayo unaweza kufanya, unaweza ukaitumia katika literature review, unaona, topic exploration, kwamba kuangalia topic yako, lakini vile vile kupata evidence kupata majibu ambayo yamekuwa backed na evidences. Unaona? Sasa capability zake ni zipi? Capability za kwanza, capability ya Consensus ni kama hizi zifuatazo. Ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana ni ku answer a focused question. Unaona bana? Kwa maana kwamba hii inaweza ikakusaidia wewe katika kufanya research yako iwe clear au ieleweke. Tunasikilizana lakini jamani? Hello? Okay, sawa, okay. So Consensus itakusaidia wewe kufanyeje ku answer focused question, kwa maana kwamba itakusaidia wewe kwenda moja kwa moja ku get direct evidence backed answers to a specific research inquiries. Kwa maana kwamba unauliza maswali, kwa mfano unaweza kukutumia ikakusaidia kufanyaje, ikakusaidia kupata yale maswali ambayo unauliza direct. Na hii ni muhimu hasa kwa mtu unataka kucheck quick evidence check, kwa maana unataka kujua kwamba hili swala je ni sahihi ama sio sahihi, kwa maana kwamba Consensus inaweza ikakusaidia hapo kwenye hilo swala. Lakini vile vile kuexplore broad topics, kwa maana kwamba una topic unaielezea, unataka kuelewa, unataka kuijua zaidi na kuimap inakueje hii topic. Consensus inaweza kukusaidia kwa kufanyeje, kwa kumap major themes ambazo themes unaweza ukazipata, ukapata influencing factors na vile vile ukapata research landscape in unfamiliar areas. Unaona bana? Kwa hiyo hii inaweza kukusaidia hasa unapokuwa mpya kwenye eneo unalotaka kusoma. Kwa mfano umefika topic yako ni mpya, inaweza ikakusaidia kwenye kuangalia kwamba kwenye hii topic kuna deals, kuna themes hizi, kuna factors hizi zinazo influence, kuna yani actual landscape ya ile topic yako ya research area yako ikoje. Lakini vile vile inaweza kukusaidia kwenye kucompare methods. Kwa maana kwamba unafanya research yako unataka kucompare methods tofauti tofauti au unataka kuevaluate approaches tofauti tofauti au framework.
Consensus inaweza kukusaidia kwa maana kwamba inaweza kukusaidia wewe kuevaluate approaches, framework, hata models unaweza ukazi evaluate side by side, ukajua, ikakusaidia kuonyesha kwamba hii model ina features hizi, hii haina features hii, na ikakuonyesha research ilizotumia kuweka yale matofautisho. Kwa hiyo hii inaweza kukusaidia wewe hasa kwenye kufanyeje, kwenye kutengeneza figures. Unaweza kuwa una paper yako unataka kufanya, unataka kuweka table au unataka kuweka mchoro fulani, unalinganisha kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukauliza swali ambalo ni linahusika na mambo ya comparative, ukafanyeje, ikakusaidia wewe kwenye kuonyesha zile, lakini vile vile itakusaidia wewe hata baadaye unapotaka kufanya kuchoose method, kwa kujua weaknesses and the strengths of that method, unaweza kukusaidia wewe kwenye kufanya method selection. Lakini vile vile inaweza kukusaidia kwenye kuidentify gaps. Hili ni la muhimu sana nalo, kwa maana kwamba hii inaweza kukusaidia kuidentify gaps, kwa maana kwamba unataka kufanya research, haujui gaps gani zinapatikana katika area yako. Kwa hiyo Consensus inaweza kukusaidia kudiscover, unaona bana? Inaweza kukusaidia kudiscover and explore areas ambazo ziko kwenye field yako. Inaweza kukusaidia kuonyesha unresolved questions na inaweza ikakuguide wewe sasa baada ya hapo sasa kwenda kwenye kupata contribution ambayo ni novel. Unaona bana? Sasa hii inaweza kukupatia ideas hasa kwenye kupata idea kwa ajili ya thesis title au paper idea. Unataka kuandika paper, unataka kujua sehemu gani ambayo watu hawaja publish sana au sehemu gani ambapo naweza nikapata gap, ni ngumu. Kwa hiyo ni ngumu sasa hivi kuanza kusearch mtandaoni, kuanza kuangalia paper, labda unataka kutoa paper kwenye kuangalia kwamba hii paper iko vipi. Zamani ulikuwa una search title yako au ya paper unayotaka kusearch, unaangalia, unasoma, lakini sasa hivi kutokana na paper ni nyingi sana, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hii tools inaweza ikakusaidia wewe kufanyeje, ku identify paper ideas ambazo ukaangalia, na kutokana na hivyo unaweza kutumia tena na nini na evidence utakazokuwa umezipata kujua kitu kinachokuwa kinaendelea. Lakini vile vile inaweza kukusaidia kwenye kusupport review, literature review ambazo inaweza kukusaidia kusoma themes, kudebate, kuangalia open questions na kufanya comprehensive review in writing. Kwa maana kwamba hii inaweza kukusaidia hasa kwenye kufanya kupata review structure na vitu vingine ambavyo vinaendelea hapa. Sasa huu ni muonekano wa kwanza wa Consensus AI kama inavyoonekana, ambao tutakuja kwenda kuangalia kwa practical baadaye, lakini actually ndio inavyoonekana hivi. Na nita skip hii, tutaendelea baadaye kidogo kwa ajili ya kuona kwamba inafanyeje. Ngoja tuendelee na hapa. Sasa maswali ambayo unaweza kuuliza kwenye Consensus AI ni maswali ya aina kama hii unayoona. Cha kwanza unaweza ukauliza yes or no questions. Kwa maana kwamba hizi ni question type ya kwanza ambayo unaweza kuuliza, kwamba unaweza ukafocus kwenye maswali ya yes or no questions. Kwa mfano hapa nimeweka swali langu ambalo nimesema, "Does intermittent fasting improve weight loss?" Sasa Consensus itajibu moja kwa moja kwamba je, katika research ambazo nimezitafuta mtandaoni ni research gani ambazo zinasema yes na research ngapi zinasema no. Kwa hiyo itakuletea jibu hapa, imesema yes, intermittent fasting leads to modest weight loss. Na katika kusearch pale imeangalia katika paper ilizozitafuta asilimia 84 zimesema yes, alafu possibly hakuna, lakini mixed hakuna, lakini no ziko 10 na asilimia 16. Unaona? Kwa hiyo inaweza kukusaidia kwenye kufanya kitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa maana hapa unaweza kulitumia swali kama ile la kupata yes and no, unazitumia katika sehemu gani? Kupata direct evidence backed question. Kwa mfano unataka swali lako, unataka kupata evidence za kuback ile swali lako au kuback majibu yako, itakusaidia kupata hiyo kitu. Lakini quick literature review inaweza kukusaidia hiyo, ambayo unaweza kusema to understand where the field stand on the specific claim. Alafu vile vile unaweza ukakusaidia katika kufanyeje, kwenye kuanza kwenye kustart simple inquiries. Naona bana, ambazo zinaweza zikakusaidia hizo kitu kimoja na kitu kama hapa. Naona? Kwa hiyo ndio option ya kwanza, hiyo question type ya kwanza ambayo ni yes or no questions. Lakini question type ya pili kama tulivyosema ni broad topic exploration. Sasa kwenye broad topic exploration hapa unataka kumap landscape before diving into specific. Unataka kujua kwamba katika hii topic yangu kuna vitu gani humu ndani, alafu uanze kwa maana kwamba hii itaitumia unapoanza topic mpya. Naona bana, umepata ndo umeanza research yako, umepewa topic mpya au area unataka kuishughulikia ni area mpya. Sasa ujui uanzie wapi, ndio utaweza kufanya kitu kama hiko hapa. Lakini vile vile itakusaidia kwenye kuidentify major themes. Unaona bana, kwamba katika hii topic yangu kuna factors gani au variable gani ambazo zina matter most, unaona, katika area yako.
Lakini vile vile itakusaidia kubuild background knowledge, kwa maana kwamba kwenye kuangalia kwamba okay, kwenye area yangu kabla sijafanya hivi, kumbe natakiwa nipitie hiki, nipitie hiki, nipitie hiki. Unaona? Na swali kama unavyoliona hapo nimeliweka hapo linasema, "What are the main factors influencing technology adoption in developing countries?" Sasa hili swali langu nililoliweka hapo utakuja kuona kwamba limejibu pale majibu kwamba factors ni zipi, kuna economic, social, cultural, institution na everything, na imeleta na mita yake na imeeleza vitu ambavyo vinakuwa vinakwenda kitu kama iko hapa. Na una kwenye kuuliza swali lako unaweza ukatumia maswali kama utatumia features kama hizo: what are, how does, what are the factors. Kwa hiyo unataka kujua kupata details zaidi kwenye hiyo kitu kama iko hapa, na jibu lake mara nyingi litakusaidia wewe kupata major themes and subtopics ambazo zinapatikana katika ile nani yako, katika topic yako ambazo unaweza ukazichagua, lakini vile vile unapata key influencing factors, lakini vile vile unapata relationships katika zile data ambazo umeziangalia, lakini vile vile unaweza ukapata structured breakdown of the research area. Sasa kingine, type ya tatu ambayo ya question unaweza kuuliza ni comparison questions. Unaona? Comparison questions ambazo ni questions ambazo unauliza kwa ajili ya kufanyeje, ya kulinganisha vitu. Unaweza ukacompare techniques, unaona bana? Unaweza ukaitumia kwenye kufanya method selection au approach. Kwenye compare techniques unaweza ukawa na compare methods, frameworks au models, umeona bana? Lakini kwenye method selection unaweza ukawa na method tofauti tofauti au approach tofauti tofauti, unataka kujua which is the best, kwa nini uchague. Lakini vile vile inaweza kukupatia evidence based comparison ambazo sasa unataka evidence based comparison kwa maana kwamba ukiulizwa kwa nini umechagua hii approach, kwa nini umechagua hii, unakuwa na evidence ya kusema kwamba nimechagua hii kwa sababu moja moja mbili tatu. Na majibu utakayokuwa umeyapata utapata side by side performance comparison, strengths of each approach, common limitation and trade-offs na context. Kwa hiyo hii ni ya muhimu sana kwa mtu unataka kujustify methods ambayo unataka kwenda kuichukua. Na mfano wa swali nimeliweka hapa ambalo niliuliza ambalo ni kwamba "How does a CNN based segmentation compare with transformer based segmentation in medical imaging?" Ikaniletea table ambayo inaeleza aspect, inaeleza CNN based, transformer based na citations ambazo zina support hiyo kitu. Kwa hiyo nikapata table yangu hii kama unavyoiona hapo, ambayo sasa nikiichukua naweza nikaiconvert sasa baadaye nikaitumia katika research zangu. Lakini vile vile ikakusaidia type nyingine ya question ni kwenye kupata question kupata research gaps. Sasa research gaps inaweza kukusaidia kwa maana ya kwamba hapa ndo tunakuja kukusaidia wewe kwenye kupata thesis topic selection. Unaona bwana, ukafind original research direction, kwa sababu moja wapo ya kitu kikubwa ambacho unataka kwenye research wanakuambia kwamba utakiwa utafute gaps. Gaps ziko wapi? Kwa hiyo Consensus inaweza kukusaidia kwenye kufind original gaps ambazo itakuonyesha kwamba hapa hapana research. Lakini vile vile itakusaidia kwenye kupata idea ya paper, maana kwamba ukapata area ambayo haiko explored kwa ajili ya publication. Lakini vile vile itakusaidia kwenye novelty. Unaona bana, unakuta paper yako imeambia no contribution au novelty is limited, au novelty yako tumeona hapa ni innovation sio nzuri. Unaona bana, kwa hiyo unakuja kuona kwamba itakusaidia kufanya kitu kama hivyo. Na hapa unapata vitu gani? Utapata unresolved question in the field, lakini vile vile utapata underexplored subtopics and context. Vile vile utapata potential future research directions. Na kwenye maswali kama haya ukiuliza, kwa mfano umesema "What are the research gaps in explainable AI in healthcare diagnosis?", itakuletea topic, naona bana. Lakini vile vile unakuta topic hizo unakuta hapa kuna kwenye image, kwenye area image au kwenye tabular data, kwenye aina ya data au kwenye multimodal data. Lakini vile vile unakuja kwamba kwenye evaluating metrics kuna paper 14, kwenye tabular data kuna paper 8, hapa kuna paper 2. Lakini kuja kuangalia unakuja kuona kwamba hapa kwenye dataset diversity na kwenye multimedia hakuna paper hapa, kuna gap hapo, unaona? Au business hii kuna gap hapa, unaona? Lakini unatafuta sehemu, unaweza ukatafuta, sio lazima utafute sehemu ambazo zimeandikwa gap, lakini unaweza ukachagua sehemu zingine. Kwa mfano hapa imeandikwa paper ziko 14, maana yake unaweza ukapublish, lakini ni kwamba chance yako ya kuwa accepted kwenye area hiyo itakuwa kidogo ni ngumu, kwa sababu kuna research nyingi nyingi, kuna research nyingi sana hapa. Lakini unapokuja kuchagua kwa mfano hapa, unakuja kuchagua hapa, unakuja kuchagua hapa, maana yake ni kwamba chance yako ya kupata au hapa sehemu ya kupata chance yako ya kupata publication ya paper yako kuwa accepted au topic yako kuchukuliwa au kupata idea nzuri Ni rahisi kwa sababu hakuna research nyingi. Unaona? Sasa kwenye question type ya tano ni literature review. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye literature review hapa ukiangalia sasa kwenye literature review, maana yake itakusaidia wewe kufanya thesis ya na structure of complex research landscapes, ambapo itakusaidia ku summarize major themes, itakusaidia ku identify debates, itakusaidia ku reveal unresolved questions, lakini vile vile utapata vitu gani? Utapata structured synthesis of the major themes, utapata overview of the key debates and controversies, lakini vile vile utapata list of unresolved questions, na mwisho wa siku utapata framework of the organizing review. Unaona? Kwa hiyo itakusaidia kitu kama iko hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, kwa mfano hapo unaona tumesema summarize the main themes, debates and unresolved question in literature on cyber threat intelligence and knowledge graphs. Inakuja ikatuletea vitu vingi hapa, ikatuletea hii gaps, unaona bana, ikatuletea na hii mita ambayo itatuelezea kitu kama hiko, ambazo tutaziona zote vizuri hapo mbele. Kwa hiyo sasa unapokuwa unatengeneza sasa, kwa mfano kwenye Consensus, kitu kingine kikubwa ni jinsi ya kuandika maswali. Hii ni mzuri sana, ni nzuri sana kwa maana kwamba unajitahidi kutengeneza ile prompt yako ka topic, unaweka focus kidogo, unaweka na context na kitu angalau unachotegemea kukipata, kwa sababu hii itakusaidia ile AI tool kufanya kitu unachotaka kufanya. Kwa mfano, ukianza kwenye topic unakuja anakwambia what are subject area are you exploring? Kwa maana kwamba hapo unataka kujua kwamba topic unaelezea kwenye prompt yako utaeleza kwamba area gani unataka kuexplore. Kwa mfano, nataka nifanye technology adoption. Ehe. Focus yake ni ipi? Unaona bana, aspect zipi za topic yako nataka kuzielewa? Aha, nataka kupata main factors. Factors ambazo ni nini? Ni main. Lakini context inakueje hapa sasa? What context ni maana yake unaongelea hapa domain, population au settings applied. Nasema kwamba wapi, domain ipi? Ah, nataka kwenye developing countries. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku output unataka kupata jibu, upate majibu gani? Unataka kupata hapo unaelezea kwamba format na answer liwe katika system gani. Unataka kuelezea kama answer liwe katika summary, liwe katika comparison au liwe katika table. Kwa hiyo itakusaidia wewe katika kufanya kitu kama hiyo. Kwa hiyo kupitia mchanganuo huu unakuja kuona kwamba a complete example inasema what are the main factor influencing technology adoption in developing countries. Ukiangalia sasa imechambua mfumo mzima wa jinsi hii prompt jinsi ilivyokuwa imeanza toka mwanzo mpaka ilipokuwa imekamilika. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia sasa prompt quality ndio inaweza kukudetermine wewe usifanyeje, usipate material, usipate majibu mazuri. Umeona bana? Usipate majibu mazuri kwa maana kwamba ukiwa na weak questions, ukiwa na weak question unakuta kwamba majibu yake yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo ukiangalia hapa nimejaribu kuweka tofauti kati ya weak prompt na better prompt. Weak prompt unajua bana, kwa mfano swali limeuliza hapa, tell me everything about technology. It's too wide. Swali ni too broad. Unaona bana, ni too broad, ni kwamba ina cover kila kitu. Kwa hiyo hata AI kukuletea inashinda cha kwamba kitu gani unachotaka specific. Unaona bana? Na ndio maana nakwambia kwamba too broad, no clear focus. Unaona bana? Halafu vile vile ni vague request, unclear what to return, kwa maana kwamba hapa ikikuletea inakuletea jibu gani? Unaona bana? Lakini vile vile hapa sasa kwenye kusolve tatizo unaweza sasa ndio ukaspecify kama nilivyokuonyesha kwamba swali lilikuwa nimeeleza what are the factor influence. Kwa maana hili swala liko very specific na linajua kwamba specific inataka kitu gani na clear focus iko wapi. Lakini vile vile lina define a context na scope ya swali letu. Na mfano mwingine wa weak prompt ni kwamba explain AI in healthcare. Ni swali ndio, lakini ni too wide. Unaona bana? Kwa hiyo ni area AI kwenye healthcare ina cover sehemu nyingi. Sasa hapa ni kwamba anakuambia massive, ni topic ni kubwa sana, impossible to cover well, unaona bana? Alafu vile vile no specific angle or question. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa AI kufanya kitu. Matokeo yake majibu utakayokuwa unayapata hayawezi kuwa sawa. Lakini unaweza kuimprove hiyo prompt yako ukaelezea kwa mfano hapa what are the best research gaps in explainable AI healthcare diagnosis. Kwa maana kwamba kwenye AI health, in healthcare, lakini kwenye diagnosis nime specify, nimeenda pale, nime narrow to specific subdomain, clear purpose. Unaona bana? Na kwa ajili kwamba nataka nifanyeje, nataka nipate nini? Nipate gaps.
Kwa hiyo hiyo ndio best practice ambazo unaweza kuzifanya katika kuangalia. Kwa hiyo kwa maana kwamba tunamalizia hapa ili tuanze kufanya sasa practical, ni kwamba kinachotakiwa kikubwa katika unavyofanya kama unavyofanya nani, la kwanza, start with one clear academic question. Kwa maana kwamba focus on a single well defined research question rather than trying to explore everything at once. Kwa maana kwamba weka research yako katika step na iwe katika single na well defined research question. Lakini vile vile match the prompt style to your goal. Unaona bana? Kwa maana kwamba unataka aina gani ya jibu upate. Unataka yes or no, unataka broad question au unataka for exploration au unataka specific question gap. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima umatch prompt style kwa kitu unachotaka AI ikupatie. Unataka ikupatie yes or no, itakupatia yes or no. Ukitaka ikupatie gaps, itakupatia yes, itakupatia hizo gap. Unaona bana? Lakini vile vile use broad prompts for exploration and narrow for evidences. Kwa maana kwamba unaweza ukawa sasa una idea, unaweza ukatumia broad prompts kwa ajili ya kufanya kama vile unafanya utalii au unataka kuangalia katika area yako ili sasa uweze baadaye sasa kuinarrow ile topic yako ili kupata sasa evidence ambazo unazitaka, kitu kama hicho. Kwa maana kwamba unaweza uka start broad, una map landscape, baadaye sasa una narrow down to specific evidence backed question. Kwa maana kwamba umeshajua area inavyokwenda, sasa baadaye uka narrow ukaenda kitu kama hiko hapo. Lakini vile vile cha muhimu kama anavyosema siku zote kwamba hivi utakapopata majibu AI ndio zina, kwa mfano hii Consensus iko vizuri sana, lakini always verify sources. Kwa maana kwamba ukiona zile sources zimetolewa, verify sources, kucheck papers before writing. Sababu watu mwingine kwa sababu ameshakwambia kwamba hii inatengeneza kutoka kwenye paper ambayo inatoka kwenye peer review paper, akipata input anaichukua tu na kubold na kuformat, amemaliza. Lakini vile vile utumie AI kama assistant, usitumie AI kama ndio boss ndio final. AI itumike kama assistant kwa maana kwamba ikusaidie wewe kufanyeje, kukusaidia wewe kufanya shughuli hizo. Kwa mfano kama calculator, kwa maana kwamba maamuzi ya mwisho yawe ni ya kwako. Unaona bwana, AI sio replacement ya wewe kufanya critical thinking. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana, unaona bwana. Kwa hiyo la msingi ambalo nataka niwaambie ni kwamba good prompt lead to better research result. Ukiandika prompt mbaya, garbage in, garbage out. Kama ukiandika prompt yako ni mbaya, usi expect kupata majibu ambayo yatakuwa ni sahihi. Kwa hiyo sasa tumemaliza sasa. Yeah. Tumemaliza sehemu ya kwanza.